Karibu ndugu mtazamaji wa Afya Tips, na leo tena tutazungumza na kutilia mkazo kuhusu afya ya kinywa na meno kwa wajawazito. Katika siku ya leo nitataka niwaambie nini watu wanaweza kufanya katika hali ya ujauzito ili waweze kuwa na afya bora ya kinywa na meno. Wakati wa ujauzito inashauriwa kama utakuwa miongoni mwa watu ambao wamepata bahati ya kuamua lini wawe wajawazito, ni vizuri kuangalia kwanza afya yako ya kinywa na meno ina hali gani. Kwa sababu katika kipindi cha ujauzito chochote kile ulichonacho sasa hivi, kama una shida fulani ya meno wakati wa ujauzito inaweza kuwa shida kubwa zaidi. Kwa hivyo ungependa kufahamu nini cha kufanya, ama ni kitu ambacho kinaweza kutibika, kitibike mapema ikiwa umepata bahati. Maana nimesema nitumie neno bahati kwamba umefahamu lini unataka kuwa mjamzito. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la muhimu kufanya. Nenda kafanya ukaguzi wa afya yako, lakini pia usisahau kuhusu afya ya kinywa na meno. Itakuwa ni muhimu sana katika kipindi chako cha ujauzito. Na hii ni muhimu kwa sababu mdomo ndio ambapo unaamua aina ya virutubisho utakavyovipata. Ukiwa na jino lililotoboka hauwezi kutafuna, lishe yako itakuwa mbovu. Ukiwa na maumivu mdomoni hautaweza kula kama vile ambavyo ungetamani kula. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kabla ya ujauzito kama utapata bahati ya kufahamu lini unaweza kuwa mjamzito. Lakini jambo la pili, ni muhimu sana kujifunza namna bora ya kutunza kinywa chako. Okay? Sasa hii haijalishi umekuwa mjamzito au unafahamu utakuwa mjamzito hivi karibuni. Kwa ni muhimu ukafahamu namna ya kutunza afya yako ya kinywa na meno. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya, hebu jihakikishe kwamba unafahamu kusafisha meno yako kwa ufanisi. Tunawashauri watu msafishe meno yenu mara mbili kwa siku. Safisha asubuhi na usiku kabla ya kulala. Lakini pia punguza matumizi ya sukari mara kwa mara katika chakula chako. Jambo la tatu ambalo la muhimu sana kulifanya ni kwenda kumwona daktari mara kwa mara. Isipite mwaka ujienda kwa daktari wa meno kukagua meno yako kama unaendeleaje. Wakati mwingine unaweza kuwa na shida ya meno lakini usifahamu kwa sababu hauna dalili zote unazozisikia. Na bahati mbaya sana ukapata maumivu na kutoka kumbe jino lako tayari imeharibika sana, au ukapata ugonjwa mwingine ambao kama ungekwenda mapema ungeweza kutibiwa kwa urahisi. Lakini kwa vile kwa yale matatizo ambayo tunayafahamu tulionayo ya kinywa na meno, ni muhimu kwenda kuyatibu. Na hii haijalishi wewe ni mjamzito au sio mjamzito. Ni muhimu sana unapoona shida yote ya meno kwenda kwa daktari ili aweze kukusaidia. Nilisahau kuambia hapo awali kwamba magonjwa ya fizi yanahusishwa na matokeo mabaya pia ya ujauzito. Wako watu ambao wanajifungua watoto wenye kilo ndogo chini ya wastani. Yaani watu wenye ugonjwa wa fizi wana uwezekano zaidi wa kuzaa watoto wenye uzito mdogo kuliko wajawazito ambao hawana ugonjwa wa fizi. Kwa hivyo unapokuwa na ugonjwa wa fizi una uwezekano mkubwa sana wa kuzaa mtoto ambaye kilo zake hazitoshelezi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa ujauzito wako, lakini kwa afya yako pia ni muhimu sana kwenda kupata matibabu. Usipuuzie. Jambo la muhimu sana kwako mama mjamzito. Lakini pia ni vizuri sana kwa sababu kile ambacho unakifanya wewe kama mama ndicho ambacho utakirithisha kwa mwanao. Kuna uwezekano mkubwa sana wa mtoto wako, kama wewe mama una shida kubwa na changamoto kubwa ya meno, kuna uwezekano mkubwa sana pia wa mtoto wako pia kuwa na changamoto kama ulizonazo, hasa za kutoboka kwa meno. Kwa hivyo ni muhimu sana kujijali wewe mwenyewe, kwa sababu ukijua kwamba ndivyo hivyo hivyo ambavyo mtoto wako pia atatokea na kuwa atakapokuwa amezaliwa. Kwa hivyo katika kipindi cha leo nimewasisitiza sana kuhusu namna ambavyo mnaweza kutunza vinywa vyenu. Moja, hakikisha unasafisha meno yako kwa ufanisi. Mbili, kama una changamoto muone daktari. Okay? Tatu, pata matibabu ya kinywa na meno. Lakini nne, jua kwamba kile ambacho utampa mtoto wako ndicho ambacho unakifanya sasa hivi. Ili kumwepusha mwanao, hebu tafuta namna bora ambavyo unaweza kuishi ukiwa na afya ya kinywa iliyo bora zaidi. Asanteni sana.